Kama kile kinachoonekana kubadili mbinu za kusaka uungwaji mkono kutoka kwa wenyeji, wawaniaji ubunge katika uchaguzi mdogo wa Novemba 7 eneo la Kibra hapa jijini Nairobi, sasa wamechukua mkondo tofauti. Wamezamia kuendesha kampeni za chini kwa chini, lango hadi lango, ikiwa mbali na kuzungumza na wapiga kura katika maeneo ya ibada. Wanaonelea kwamba ndio njia ya kipekee kuafikia na mahitaji ya kimsingi ya wenyeji na hivyo kuahidi suluhu.
Wao ndo watachagua mtu ule wataona atawasaidia, kwa sababu ni long sana. Kibra imekuwa kwa opposition, ni long long sana. Sasa I think it's time wajaribu pia kujaribu serikali waone maendeleo ile itafanyika.
Ngome zikiwa uwanja wa kupima na nguvu, haswa ikizingatiwa jamii zilizoko Kibra na zilizowasilisha wagombezi.
Na hiyo uongozi italetwa na mtu ambaye amejitokeza kama mimi. Hatutaki maneno ya kupigia mtu kura ati mimi unipigie kura kwa maana mimi ni ndugu ya fulani. Sisi wote tuko na mandugu.
Jana kuna vijana wawili wamepigwa na chupa na panga, yeye mwenyewe akiwa. Tunasema iwe mara ya mwisho, na tunaambia sekta ya polisi wachukue hatua.
Ahadi riboribo, elimu bora, njia bora za kusafisha mifereji ya maji na kutoa nafasi sawa kwa wote.
Mimi siendi kununua zimamoto, mimi natengeneza barabara ili zimamoto iingie. Sawa? Kutoka Corner Club hivyo hivyo mpaka Mamokinda na kwenda PAG. Lazima wanasarang'ombe watembee kwa la.
Wafuasi wao aidha wanasisitiza kwamba ipo haja ya kufanya uchaguzi wa amani, mbali na kuhakikisha kwamba wanamchagua atakayewafaa.
Hawatukuti si mayouth. Tunajaribu mpaka tukija kwenda si wenyewe tunawatafuta, tunataka kuongea nao, but inakuwa ile wale watu wako surrounded nao wanatukataza tukuongea hata na wakubwa wenyewe.
Hata kanisani awamu hii aidha vinara wakuu wa vyama lengwa hawakuandamana na wagombezi. Itabidi wazunguke, watambulike na wenyeji, wauze sera na kuahidi utendakazi bora. Mwamuzi mpiga kura. Caleb Ratemo, K24 Weekendi.